Jina langu ni Dennis Kwame Simba. Dennis Kwame Simba ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma, yaani PPRA, Public Procurement Regulatory Authority. Kama mnavyofahamu, PPRA ni kati ya taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Fedha na ni mkono tuseme wa kuume wa Wizara ya Fedha katika kusimamia matumizi ya fedha za serikali kwa hata huo uchache unaopatikana. Na labda tu nijaribu kuchora picha mawazoni mwenu. Bajeti yetu ya serikali inakwenda kwenye inakaribia na bilioni 50. Nazungumza bilioni 49. Tunapozungumzia 70% ya bajeti ya serikali ambayo huwa inajadiliwa kwa kipindi kirefu bungeni mpaka kupitishwa, tunazungumza takriban trilioni 30 ndio ambazo zinatumika katika ununuzi wa umma. Kama unavyoona kiwango ni kikubwa, na ili kuleta uwazi, usawa, uwajibikaji na kuwa na thamani ya fedha katika ununuzi huo, na katika wasilisho letu serikali iliona ni bora kuwa na mamlaka ya kusimamia huo ununuzi. Kwa hiyo hiyo ndio tuseme tafsiri au definition fupi sana ya kwa nini PPRA tuko hapa na tunafanya nini. Kwa hiyo unapoona miradi mikubwa, kwa mfano reli ya SGR, madaraja makubwa yanajengwa, barabara, uwekezaji katika mashule, katika mahospitali, ili kupata thamani hiyo ndio tuna taasisi kama ya kwetu ya kusimamia. Ndugu wahariri, mimi nadhani wote tunashuhudia haya, tunaweza tukaona ni rahisi, lakini tizameni tu kwa majirani zetu. Katika kipindi cha kifupi hiki cha tuseme awamu kama 3-4 zilizopita, tumeona kasi kubwa ya maendeleo ya Tanzania kubwa, na nadhani mnafahamu katika kipindi kifupi tunaweza tukawa ndio taifa linaloongoza ndani ya Afrika Mashariki. Yote ni kwa sababu ya umakini wa serikali yetu, umakini wa chini ya uongozi wa Wizara ya Fedha na taasisi kama za kwetu za kusimamia, na miradi inatekelezeka. Tunafahamu changamoto iliyokuwepo katika nchi za Kiafrika. Kuna miradi mingi hata kutekelezeka haitekelezeki, inaanza inaishia. Kwa kutumia taasisi kama ya kwetu ndio unaona leo ndani ya Afrika Mashariki tuna treni ya kwanza ya kutumia umeme. Sio swala dogo, ni swala kubwa. Tumeweza kukuza shirika letu la ndege. Tunaweka uwekezaji mkubwa katika miundombinu, katika teknolojia. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita inaendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo ahadi yake ya Watanzania kwa kipindi cha miaka 5. Moja kati ya ahadi ambazo ilizitoa ni matumizi ya teknolojia na tehama katika kurahisisha ununuzi wa umma na kuweka usimamizi. Sasa tumepata nini katika hayo baada ya kufanya jitihada zote hizo? Yamejengeka mazingira mazuri wezeshi katika mnyororo wa ununuzi wa umma. Tumejenga mfumo wa ununuzi wa umma ambapo ndani ya Afrika Mashariki na Kati mpaka sasa mfumo wetu ndio mfumo unaofanya vizuri kuliko mifumo yote. Na mimi nitapata bahati, nadhani wiki ijayo nitakuwa naelekea Kigali nchini Rwanda kufanya wasilisho katika mkutano wa taasisi za ununuzi wa usimamizi wa ununuzi wa umma Afrika, kuelezea jinsi mifumo yetu inavyofanya kazi, na wenzetu wa World Bank na taasisi nyingine tunashirikiana nao kwa karibu sana kuhakikisha ujumbe huu unafika ili wenzetu wajifunze kwetu. Kwa mfano, tunaona hapo kwenye pointi ya tatu, tumefanikiwa mamlaka hii kuokoa zaidi almost bilioni 15 kupitia ukaguzi. Miradi hii inavyofanyika, zabuni zinavyotolewa, hatuishii pale. Ni jukumu la PPRA kuhakikisha kwamba inafuatilia kwa kufanya kaguzi mbalimbali. Na kaguzi sio tu kufanya kaguzi wakati miradi imekwisha. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba kila hatua ya utekelezaji wa mradi Tunaingia kufanya kaguzi. Na sasa kwa sababu tumeingia katika tumefanya ununuzi wanaita EGP, Electronic Government Procurement, inaturahisishia kuweza kuitrack miradi kwa karibu. Kwa mfano bilioni 14 tuliweza kuziokoa kupitia kaguzi zetu, lakini takriban shiriki trilioni 2.7 kupitia ufuatiliaji, real time monitoring ya miradi. Kwa hiyo kuna manufaa makubwa sana tunayafanya kwa kuwa na taasisi kama ya kwetu. Lakini vile vile sasa ni ile ambayo ilisemwa makundi maalumu, na sheria hii imeelekeza kwamba taasisi nunuzi zitenge 30%. Na hapo tunazungumzia vijana wengi ambao kusema kweli katika mfumo uliopo hawawezi wote wakaingia kwenye ajira rasmi, na sekta binafsi vile vile inaweza kawa aghalabu kuwachukua wote katika ajira za moja kwa moja za kudumu. Lakini serikali hii imetenga na imeelekeza taasisi nunuzi zifanye yale yanayowezekana kuhakikisha makundi haya nayo yanashiriki kupata kipato kupitia ununuzi wa umma, wanawake, wazee na wenye mahitaji maalum. Na sisi ni jukumu letu, na kuna mikakati ipo kuhakikisha kwamba hili hitaji la kisheria tunahakikisha linatekelezeka. Sasa nadhani mmejiuliza tunawezaje sasa nchi hii kubwa, na sisi tumelifikiria hiyo na kulifanyia kazi. Kwa sasa ofisi yetu ya makao makuu iko Dodoma, lakini tumeweka kanda, ofisi za kanda ili tuwe karibu na jamii nzima hii, kwa sababu unavyoona ni kwamba sisi tunakwenda katika ngazi zote za serikali mpaka ngazi ya kata. Wenzetu wa TAMISEMI wamefanya kazi kubwa ya kugatua madaraka katika ununuzi wa umma, ambapo mpaka kwenye vituo wanaita facilities, shule, vituo vya afya vinafanya ununuzi. Sasa tutawafikiaje? Tuna ofisi za kanda 6 ambazo kwa mfano mkoa wa Mwanza ni kanda ya Ziwa, Dar es Salaam kanda ya Pwani, Arusha kanda ya Kaskazini ambayo ina mikoa kama minne: Arusha, Kilimanjaro, Tanga na mingine. Tuna Mbeya ambayo ni ile mikoa ya kanda ya kati, tuna Tabora na Mtwara. Kwa hiyo ofisi hizi mnaziweza kuzifikia kwa wakati wowote, ikiwa hata nyie kupata taarifa, vile vile na taasisi nunuzi pamoja na wale wazabuni ambao wanataka kufanya biashara na serikali. Lakini vile vile tumekamilisha ujenzi wa makao yetu makuu, ni ile jengo zuri ambalo unaliona na mengine mengi. Lakini mafanikio mengine naweza nikayasema kwa ufupi, hadi kufikia Oktoba 31, jumla ya taasisi nunuzi 21,000 zilisajiliwa. Wazabuni zaidi ya 28,000 walisajiliwa kwenye mfumo wa NeST. Bajeti ya ununuzi zaidi ya trilioni 38 iliwekwa kwenye mfumo wa NeST kama fursa za wazi kwa ajili ya wazabuni. Lakini nipende kusema mikataba sasa ya zabuni 62,000 yenye thamani ya trilioni 10. Hapo nazungumzia kwamba ununuzi, taratibu za ununuzi zimefanyika mpaka mkataba kutoka. Trilioni 10 imetolewa kwa wazabuni kupitia mfumo wa NeST. Ndugu zangu, hatuishii tu hapa. Zabuni hizi kama tulivyosema ya uwazi ziko kwa wazawa na wazabuni wa nje. Kwa mfano, ukiangalia kwa idadi ya mgawanyo, nchi zinazoongoza kupewa zabuni, Watanzania wamepata zabuni kwa asilimia zaidi ya 99.
Wapongeze kwa kurahisisha mfumo wa ununuzi katika nchi yetu, na kubwa zaidi upendeleo maalum ambao upo. Mimi nimejiunga NeST tangu mwaka jana ilipoanzishwa kwenye wiki ya kwanza, lakini nisitambe sana, maana hizi shukrani zinapaswa kuwaendea watu wawili. Diana yuko pale PPRA, na mtu mmoja anaitwa Joseph Muhoza yupo na Diana. Yule Diana, yule dada yani anakuelekeza na maji walinipa kweli. Yani ulipokuwa unasema kwamba watakuwa na maji ya kunywa, si kwamba wanasema tu, walinipa kweli maji ya kunywa. Nilikaa kwenye dawati akanielekeza vitu unavyopaswa kuwa navyo, jinsi ya kuandaa profile na jinsi ya kuziona hizi zabuni. Na kwa kweli tulishapata moja kutoka TRA na imesaidia kuendesha sehemu ya maisha yetu. Hata matangazo ya habari mengi sana sasa hivi yapo kwenye NeST. Kwa hiyo sisi ambao tunaendesha vyombo vya habari, ile habari ya kupiga hodi hodi, I say mna tangazo hapa, naona imeruhusu na quotation.
Lakini matangazo yaliyo mengi sasa hivi yanapitia kwenye NeST. Kwa hiyo tukirudi nyumbani, moja ya ujumbe mzito ambao tunapaswa kuufikisha kwenye ofisi zetu ni kwamba kama hatuna NeST account, kama leseni zetu zinaisha, tunasema maelezo hawasumbui, tunakaa bila kuzirenew. Maana kuna wakati leseni inaisha alafu hujasumbuliwa na gazeti inaendelea kutoka, sasa hutaingia NeST, leseni ile ikafanya biashara. Kwa hiyo hali ngumu ya uchumi wa vyombo vya habari tulionayo, kuna nafasi ya kukomboa vyombo vya habari kupitia kwenye NeST. Kwa hiyo ni wito ambao ninapenda kuutoa pamoja na kuandika taarifa za NeST, PPRA, lakini hata sisi tuwe washiriki kwa ajili ya survival ya vyombo vya habari. Niwapongeze kwa jinsi ambavyo mmerahisisha PPRA kwa mfumo huu wa NeST. Yaani mmewafanya hata mtu mwenye kibanda cha soda pale kwenye wilaya na mkoa bado anaweza kushiriki katika ununuzi. Kilikuwa ni kilio cha Watanzania kwa sisi ambao tupo kwenye biashara kwa muda mrefu. Zabuni wa China walikuwa wamefikia hatua wanashindania hata zabuni ya milioni 5. Lakini sasa imewekwa ukomo. Serikali ya awamu ya sita imeweka ukomo kwamba kufikia bilioni 50 itafanywa na Watanzania. Na sisi tuliopo kwenye NeST, ukiingia NeST kama wanatangaza kwa mfano hizi zipo zabuni nyingi za printing, kwenye kuprinti karatasi za mitihani, kufanyaje, wanakuletea kulingana na mkoa ulipojisajili. Kwa hiyo wewe hutakuwa Dar es Salaam ukashinda zabuni ya Rukwa au Iringa, isipokuwa kama ameshindikana kupatikana mtu wa kuifanya ile kazi. Walioko pale wanakuwa wa kwanza kutangaziwa. Kwa hiyo yapo mambo ambayo tunaweza tukafanya kama kampuni za vyombo vya habari, tukapata pesa na tukaendesha vyombo hivi kuliko kutegemea utaratibu wa kuuza gazeti cover price, kusubiri airtime, wasipojitokeza unabaki unapiga mziki na umeme unatumika.